Wapate kuwapoteza yamkini hata hao waliyekuwa wateule.
Imeandikwa hiyo kwenye Biblia.
24:24 Mathayo, Biblia zote.
Kwa maana hata hao sasa hao waumini ambao wanaenda kujazana huko kwa hao manabii wao hawaisomi hiyo Biblia.
Yesu anasema popote ulipo mzoga ndipo anapokusanyika tai. Popote ulipo mzoga ndipo wanapokusanyika tai. Alafu Yesu anamaliza kwa kusema ingieni katika mlango ulio mwembamba, kwa sababu mlango unaoingia unaoenda katika upotofu ni mpana na wanaoingia ni wengi.
Yesu huyo.
Yesu huyo maneno yake huyo.
Wala sio Mazinge.
Ndio unaweza kukuta mtu anasema leo nataka niombe nchi usiku wa kukesha watu. Yesu anasema ingieni katika mlango ulio mwembamba.
Yesu mwenyewe huyo.
Yesu mwenyewe huyo.
Sasa ina maana hawasomi hayo maandiko
Kwani huyo wanasoma? Kwani wao wanasoma? Wanasoma na ukiwaambia hizi aya zipo. Hizi aya zote nilizozitoa hizi. Hizi aya zote nilizozitoa hizi. Zote zimo. Na kawaonyeshe, mwambie Sheikh kasema.
kwamba
24:24 watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo.
kwa maana manabii ambao wametokea kwa zama hizi wote,
Wote kwa maneno ya Yesu waongo. Wote kwa maneno ya Yesu. Yesu alikuwa anasema kweli, aliota, alikuwa anaota, anajua, anaambiwa na Mungu tabiri. Yesu anasema watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo.
lakini kwa Waislamu na Wakristo wote ni watu wamoja, ni Mungu, ni ndugu.
Udugu vipi?
Waislamu na Wakristo watu wamoja.
Ni udugu wa kiubinadamu, kwa sababu Adam na Hawa ndio waliyemtoa Mkristo na ndio waliyemtoa Muislamu.
Wakristo wanasema kwamba Waislamu mnafuga majini na nyie mnasema wao waongo.
Wangekuonyesheni hayo majini. Wangekuonyesheni kwamba hili jini moja tumelitoa kwa shehe mkuu au tumelitoa kwa shehe wa mkoa au kwa sharifu au kwa Mazinge. Wao wanasema tu, kusema ni kitu cha kawaida.
Kwamba
Wanasema Waislamu uchawi.
Alafu sikiliza sana, wachai wapi? Walishawahi kuona msikitini wanatoa mapepo?
eti Mazinge anafuga majini.
Ngoja kwanza, ulishawahi kuona msikitini wanatoa shehe kasimama, sasa tunaanza kutoa mapepo kwa jina la Muhammad, mapepo yanatoka? Ushawahi kuona? Kanisani ndio wanafanya hivyo. Nenda kwa makanisa yote ndio utakuta hiyo. Kwa jina la Yesu, haleluya, toka. Sasa wewe unaweza kutoa kitu wakati hujui kiko wapi. Ukisema toka maana unajua kiko wapi.
Wanasema hivyo kwa sababu wapo baadhi ya mashehe pia nao wanasema wanatoa majini, lakini pia kuna watu wakipandisha mashetani ambayo wanaongea Kiarabu kwa wamekuwa wakilileti kwamba hao ni Waislamu.
Kuna tofauti ya kusema Kiarabu. Kila anayesema Kiarabu sio kila anayesema Kiarabu ni Muislamu. Kuna Waislamu Waarabu kibao huko ni Wakristo. Umenielewa bana? Kwa hiyo hakuna Muislamu anayefuga majini, hakuna. Majini ni viumbe. Mwenyezi Mungu anasema amewaumba wanadamu na majini wapate kufanyeje? Kumwabudu.
Hujawahi kukutana na jini lolote wewe?
Leo nikutana nalo wapi? Wapi? Sijakutana nalo.
Hujawahi kukutana nalo?
Sijakutana nalo. Sijakutana nalo.
Na
Ila mashetani ishawahi kukutana nao.
mashetani.
Kwa sababu Yesu aligeuka nyuma akamwambia Petro, nenda nyuma yako shetani. Kwa yule binadamu. Kwa hiyo mashetani wa kibinadamu wapo. Na unamkuta mtu anazini, anaiba, mwizi, mshenzi, huyo unajua shetani.
Unamjua kiboko ya wachawi?
Kiboko wachawi. Yule aliyekuja akawatapeli watu hapo. Akaenda Kongo akajidai.
Nabii.
Nabii wa nini? Wewe nabii unawatapeli watu. Wewe mgonjwa kumwona 500,000. Mgonjwa kumwona 500,000. Yule mpaka serikali. Kwanza mimi umesikia pale ndio nilipongeza serikali ya Mama Samia. Maana kapelekewa wapi? Yule kapelekewa watu yule. Nendeni na 500,000 hizi. Akaona siku hiyo watu wamejaa, akaona
Leo siku ya pesa.
leo siku ya pesa, kakusanya zote. Siku ya pili akamwambia hapa kuhusu hapa.
Aya, sawa. Tumemwona mfalme wa kike naye, Mfalme Zumaridi ambaye amejiita Mungu kule Mwanza.
Yule chizi. Chizi, yule Mungu ana bleed. Yule chizi. Yule mweu. Si unaona naomba hiyo Qur'an hii hapa.
Umeona shekhe?
Yeah.
Hii ni original.
Biblia hiyo.
Original.
Nyeusi.
Hii ni original.
Nyeusi, nyeusi. Biblia ile pale.
Okay.
Biblia ile pale.
Mtazamaji.
Eh,
Sheikh Mazinge huyu.
Umeona hii ni original. Hii.
Original.
Hii ni original ilivyoteremka hivyo hivyo. Hii haijabadilishwa hii.
Ah, hajabadilishwa.
Ilivyoteremka kwa mtume ndivyo ilivyowekwa hii. Original.
ndio.
Na hii hapa Biblia hii.
Agano la Kale.
The Old Testament hii.
Agano la Kale.
Agano la Kale hii.
Agano la Kale.
Hii Biblia hii. Hii hapa. Umeiona hii?
Okay. Kwa nini sasa hivi haisomi hiyo Biblia Agano la Kale?
Agano la Kale. Kwa sababu wanasema wao wako kwenye Agano Jipya.
Wewe unatumia Biblia gani?
Mimi natumia yote, nasoma zote kwenye Agano Jipya, Agano Jipya, Agano la Kale, zote nasoma.
Unasoma zote? Oh.
Naam.
Okay, sawa. Unahisi labda kuna vitu gani ambavyo havipo kwenye Agano Jipya lakini Agano la Kale vilikuwa?
Agano la Kale, ukisoma Agano la Kale ilikuwa nafundisha Uislamu mtupu.
Agano la Kale.
Usiabudu sanamu. Bwana. Hija, nendeni mkaiji.
Okay.
Inazungumzia kutawadha.
Agano la Kale hilo.
Agano la Kale hilo.
Kwa Agano Jipya hamna hizo.
Kwenye Agano Jipya hakuna.
Oh.
Kwenye Agano Jipya hakuna.
Okay.
Kwa hiyo IPM ni nani?
IPM.
IPM.
Anaitwa Prophet IPM.
Prophet IPM.
Unataja vizuri kabisa.
Prophet IPM. Maana yake mtume IPM.
Nabii.
Nabii wa zama hizi.
What? Azama hizi.
Wa zama hizi.
Okay.
Maana yake ukiwa nabii wa zama hizi, maana yake manabii wote wa zamani hawana maana.
Hawana maana.
Ndio maana yake.
Kwa nini wanakuwa hawana maana?
Kwa sababu kila nabii aliyekuwa anakuja baada ya nabii fulani kuondoka.
Okay. Sawa. Sawa, eti ni kweli Yusufu alikufa baada na kuchukua dhambi za watu?
Yusufu ndio nani?
Eh?
Yusufu ndio nani?
Ah, okay, sawa. Ni kweli Yesu alikufa na kuchukua dhambi za watu?
Haiwezekani bwana.
Haiwezekani.
Haiwezekani. Zambi za nani? IPM kazaliwa juzi. Yesu kishakufa miaka 2000. Zambi gani alichukua?
Okay, za Kristo.
Waulize hawa manabii wa sasa hivi wamezaliwa miaka mingi. Manabii wote wa sasa hivi hawafiki miaka 40.
Eh?
Hawafiki. Yesu alishaondoka miaka 2000 ishapita. Anabebaje dhambi ya wewe hujazaliwa? Anachukuaje dhambi zako? Hivi unanielewa unielewi?
Nakuelewa.
Anachukuaje dhambi zako wakati hujafanya?
Ndio.
Anachukuaje dhambi zako wakati hujafanya dhambi? Yeye wakati anaondoka wewe hujafanya dhambi, kachukuaje dhambi?
Kuna wengine walikuwepo pia.
Ukina nani?
Wakristo wengine.
Sasa Mungu atakuwa kaonea, kwa sababu wakati anakufa yeye kuchukua dhambi za waliopo, kuna wengine walishakufa na madhambi. Wale atawachukulia nani? Wakati Yesu anakuja kufa duniani kwa imani yao, kuna watu wengine walishakufa.
Kuna watu wengine
Wale aliwachukulia nani madhambi?
walienda kulipa wenyewe.
Kawachukulia nani? Atakuwa Yesu anapendelea.
Anapendelea. Sawa, neno lako moja kwa IPM.
Neno langu kwa PM, amuogope Mungu. Neno moja kwa IP, sio IPM, sikiliza. Sio neno kwa IPM. Sikiliza. Sio neno kwa IPM. Neno kwa hawa wanaojiita mitume hawa wote hawa.
Sawa, neno wanaojiita mitume.
Wamuogope Mungu. Wote hizo mali wanazozipata wataacha. Majumba aliyokuwa nayo mazuri wataacha, watakwenda kusimamishwa. Hizo mali walizozichukua, hizo mali walizozichukua za watu kwa kuwafundisha kitu ambacho Yesu hajakifundisha, wataambiwa wazirudishe siku ya Kiyama.
Kumbe wanapata mali.
Nataka nikupe mfano. Unaenda kumchukulia mgonjwa, unamwambia lete 600,000, 700,000 nikutibie. Alafu yule mgonjwa haponi.
Mitume hao.
Mitume hao
Wanafanya hivyo.
wanafanya hivyo ndio.
Oh.
Alafu Yesu anasema, hao maprofeti wote unaowasema hivi, sijui huyo IPM na hao wengine sina haja kuwataja. Wote matajiri, wanatembelea magari ya milioni 800 800, wana magari 10. Sasa nataka nikuulize wewe, nataka nikuulize. Ushasoma vizuri Biblia? Ukisoma Mathayo 6:9.
Kwenda chini. Mathayo 6:15 inasema heri maskini maana ufalme wa Mungu ni wao. Yesu anasema heri maskini maana ufalme wa Mungu ni wao. Naam.
Okay, sawa. Kwa hiki ambacho wewe unaona kabisa wapo tofauti na upande wenu, huwa unakutana nao lakini.
Sio wako tofauti na upande wetu, wako tofauti na maneno ya Mungu.
Oh.
Yaani maneno ya Mungu yanaagiza vingine, maneno ya Mungu yanaagiza vingine, wao wanasema vingine.
Sema vingine. Okay.
Yaani Mungu anaagiza vingine, wao wanasema vingine.
Lakini huwa unakutana nao, huwa unawashauri kitu gani?
Hawaji kwangu, wananiogopa wote. Wote wananiogopa. Wote manabii wote hao manabii wote hawa hapa Dar es Salaam nzima, na huyo APM sijui nani, wote wananiogopa mimi. Sasa kama wewe mimi nasema uongo, waambie wao waandae mdahalo, mkutano, afu waambie kuna yule Sheikh Mazinge anakutakeni nyinyi na wafuasi wenu.
Do.
Anakutakeni nyinyi na wafuasi wenu.
Okay. Kuna shehe, kuna mchungaji yote labda anakuweza wewe. Yaani nayo bado.
Hakuna hata mchungaji mmoja anayeniweza, hayupo.
Wote wana
Hakuna hata mchungaji mmoja anayeniweza, hakuna. Hakuna.
kweli.
Hawapo.
Wachungaji wote shehe.
Hakuna mchungaji yoyote anayeniweza, hayupo.
Aisee.
Mimi ndio mwalimu wao.
Mwalimu
Mimi ndio mwalimu wao.
wa wachungaji wote.
Wote hawa mitume sijui nani au miungu miungu hawa hawana lolote. Naam.
Kwa nini wachungaji wengi wamekuwa na mtu anaanza kidogo kidogo mchungaji baadaye anakuwa mtume?
Apate kuwadanganya watu vizuri. Si unajua mtu ukimwambia mtume anajua wewe una makarama.
Je, kuna andiko lolote kwamba labda linawazungumzia hawa manabii kuwepo kwa huu wingi?
Ni Yesu tu anasema watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo. Mathayo 24:24.
Mathayo.
24:24.